Bwana wabariki na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuomba tuweze kuinuka. Tunaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wote na mamlaka, wewe Bwana ambao unastahili sifa na ibada, tunatoa shukurani zetu Bwana, tunaenzi jina lako, tunakuinua Baba, tunakupatia sifa na shukurani, tukisema ni wewe unastahili. Mungu wetu, tuko na shukurani katika mioyo yetu, tukiona vile ambavyo unaongoza maisha yetu kupitia njia hii ya wenye haki. Na moja siku hizi Bwana tutafika kilele cha imani hii. Mungu wetu, kila mmoja atakuwa katika kimo cha Yesu Kristo, ili miili yetu Bwana iweze kugeuzwa. Tusaidie kukufuata Bwana bila kuenda kushoto ama kulia, vile ulimwambia Yoshua, lakini tukufuate Bwana, tushike mkono wako usiobadilika, ili tuongoze Bwana kwenye utimilifu wa ahadi hii. Asante Baba yetu, naomba pia utuchunguze katika maisha yetu, ili chochote ambacho ni kinyume na neno lako Bwana, ni kinyume na haki, uweze kukitoa ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja ana shauku na matarajio katika moyo wake. Ninaomba ya kwamba ukutane na matarajio hayo, na Mungu wetu wakati unayatimiza, kila ndugu na kila dada aweze kufanywa mwaminio bora zaidi, ili Bwana tuweze kutoka utukufu moja na kwenda mwingine. Baba, tembea miongoni mwetu, na wale ambao ni wagonjwa, ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya. Tunataka kuweka mambo yote mikononi mwako, nikiomba ya kwamba Bwana uongoze neno lako liweze kuingia katika kila nafsi iliyo mahali hapa. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Waebrania 12. Waebrania 12. Na kama tumepata hapo, tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Baada ya Paulo kuongea juu ya mashujaa wa imani na vile ambavyo walifanya katika mlango wa 11, sasa anakuja hapa ili aweze kuhitimisha jambo hilo, na anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Na mashahidi ni hawa ambao wametangulia kutaja katika sura iliyotangulia, wale wanaitwa mashujaa wa imani. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Hapo Biblia inaongea juu ya wingu la mashahidi ambao ni mfano kwetu, ili vile ambavyo walipata ushindi tuweze kupata ushindi namna hiyo. Baada ya kusoma hayo maandiko, ningetaka kuongea juu ya picha za mteule katika Biblia. Yaani katika Biblia kuna picha nyingi ambazo Mungu ameweka za kusaidia mteule. Kuna picha za kusaidia mteule katika maandiko ili aweze kuona namna ya kusimama saa yake. Ndio maana kitabu cha Mhubiri kinasema ya kwamba hakuna kitu kipya hapa chini ya jua. Hakuna kitu kipya hapa duniani. Kile ambacho kinafanyika kimewahi kufanyika wakati mwingine kupitia mtu mwingine katika kizazi kingine. Kwa hivyo chochote ambacho tunapitia tujue ya kwamba kuna mtu alipitia katika hiyo hali, na Mungu akaweka hayo mambo kimbele ili aweze kuwa ni mfano kwetu. Wakati unapitia changamoto, kumbuka kuna mmoja alipitia changamoto kizazi kingine, ili uweze kuwa na faraja na uweze kuwa na ujasiri.
maana Mungu hajawahi kuachilia watoto wake. Na ukiwa na ujasiri namna hiyo, na ukiwa na faraja namna hiyo, sasa ujue ya kwamba Mungu atakusaidia vile alisaidia mwingine wa kizazi kingine. Kwa hivyo naongea juu ya picha za mteule katika Biblia, ya kwamba kuna picha Mungu ameweka pale kuangaza maisha yako, ili ukipatikana katika hali fulani unaweza kuangalia katika Biblia uone moja ambaye alikuwa katika hali kama hiyo, na ujue vile Mungu atakusaidia saa hii, na ujue namna ya kusimama. Kama yule sister huwa tunaongea kila wakati, tunamuita Auntie Jemima, vile aliangalia hali yake, ana mtoto ambaye anakufa, na akaangalia Biblia akaona kuna mama mwingine ambaye alikuwa na hali kama hiyo, na vile yule mama alitumania Elisha na akaenda mbio sana, na Elisha akaja akafufua mtoto, akajiona amefika hali kama hiyo. Mungu ni yule yule, Biblia ni neno la kweli la Mungu, na huu ni mfano wake, na akaomba aweze kuletewa Elisha. Na hapo ndipo tunajua na nabii akiwa katika safari ya ndege, safari yake ikakatizwa mara moja, ikabidi ndege itue mara moja, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya maombi ya yule mwanamke. Labda wangeweza kusema ni shida ya kimitambo ama chochote kile, lakini kwa kweli ni huyu mama alikuwa anaomba Elisha aweze kuletwa, na nabii alikuwa katika kile chombo cha kusafiria. Ndio sababu ikatua ghafla ili nabii aende pale amwombee yule mwana. Kwa hivyo kuna picha zetu kote kote katika maandiko. Na unajua sisi kama waaminio, wakati ambapo tunaangalia picha, tuseme ili uweze kujifahamu wewe ni nani, uweze kuangalia watu wa ulimwengu, uweze kuangalia watu ambao wanaitwa role models na ni watu wa ulimwengu, uweze kuangalia watu kama hao. Kile ambacho tunaangalia ni kitu kimoja tu, tunaangalia neno la Mungu, kwa sababu hapo ndipo Mungu alituwekea mifano. Uweze kuangalia wanasiasa, uweze kuangalia wasomi ama watu wa ulimwengu, tunaangalia neno la Mungu ambalo ni kielelezo kwetu. Na hawa watu ambao huwa tunasoma habari zao katika Biblia, tunajua kwa mujibu wa ujumbe ya kwamba walikuwa wanaonesha siri ya Kristo kwa visehemu, kwa vipande, fragments. Kwa visehemu wanaonesha siri ya Kristo ambayo itakuja kufunuliwa baadaye. Lakini wakati huo wale wa Agano la Kale wakati wakifanya hivyo hawana habari ya kwamba ni siri ya Mungu wanaonesha. Katika ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, nabii anasema hawa watu walijua Mungu anawatumia, wanatimiza jambo hili na lile wakiongozwa na Mungu, lakini hawakujua ni picha gani wanachora. Lakini walikuwa wanaonesha siri ya Mungu ambayo ina vipande vitatu na ambayo itakuja kufunuliwa katika Agano Jipya, wanaionyesha bila kujua. Lakini sasa tunajua vile Mungu alikuwa anawatumia, maana tunaishi mwishoni mwa dahari na tunaweza kuona vile Mungu alifanya katika maisha yao. Kwa hivyo walikuwa wanaonesha Kristo na pia walikuwa wanaonesha biharusi, manake biharusi ni sehemu ya Yesu Kristo. Nabii anasema mahali pengine katika ujumbe muungano wa siri, anasema biharusi ni dhihirisho la Kristo katika hali ya mwanamke, ni dhihirisho la Kristo katika hali ya mwanamke, kama vile ambavyo Hawa alikuwa dhihirisho la Adamu katika hali ya mwanamke. Ndio sababu wakati Adamu aliangalia Hawa, alijiona katika Hawa, akasema ni nyama za nyama zangu na mifupa ya mifupa yangu. Alijiona ndani ya Hawa, na Kristo naye anajiona ndani ya biharusi. Ndio maana unaona ni kusudi la Mungu kuweza kufanya kila mwaminio awe na kimo cha Yesu Kristo, ili tuweze kuwa masihi wadogo hapa duniani. Ndio maana unasikia nabii akisema sisi ni masihi wadogo hapa duniani. Kwa hiyo wale watu wanamuonesha Kristo na wanaonesha biharusi. Hiyo ni kusema hivi, tuna mifano mingi sana ambayo inatuonesha hii saa ambayo tunaishi. Tuna mifano mingi sana. Mungu hakutuacha hivyo, ameweka pale wingu la mashahidi. Tuna mifano mingi sana ya kutuonesha sisi ni akina nani. Ningetaka kuanza kabla ya kuangalia hali yetu ili uweze kuona hili jambo ni sahihi. Kwanza tuangalie nabii, ya kwamba nabii mwenyewe alikuwa na mifano yake katika Biblia, na kila mahali akifika, ama tuseme amefika hii junction, ama tuseme amefika hii hatua, Ama anakabiliana na hii changamoto, angeweza kurudi katika maandiko na aone hilo jambo mahali ambapo mtu fulani alikuwa katika hali kama hiyo, angeweza kuona mambo hayo. Na kwa sababu alikuwa ni mtu wa kiroho, anaangalia na anajiona pale. Anaweza kuangalia mtu fulani akiwa katika hali fulani, na nabii anaelewa hii hali yangu ya sasa ni fulani akiwa katika hiyo hali, na anajua Mungu atamtoa vile alitoa yule ambaye aliwekwa pale aweze kuwa mfano. Anajua Mungu atamtoa katika hiyo changamoto. Kwa mfano nabii, tukiangalia mambo kadha, na sitaki kuangalia mengi kwa sababu ni mengi sana. Kama ingebidi kuangalia kila kitu, mambo haya ni mengi sana ya visehemu vya picha ya nabii katika Biblia. Ni mengi sana, siwezi kwenda kwa njia hiyo, lakini ningetaka nitaje kadha hapa ili uweze kuona jambo hilo na kisha nikuoneshe nasi kuna picha nyingi sana kwa ajili ya maisha yetu na siwezi kutaja zote. Kwa mfano, wakati nabii aliondoka Jeffersonville, Indiana, akaenda jangwa la Arizona mwaka 63, akiwa huko Januari hiyo akingojea wale malaika kushuka wamletee ujumbe, na tunajua malaika walishuka tarehe 28. Kwa hivyo ni kama miezi miwili hapo akiwa huko Arizona, lakini alikuwa na wina na anahubiri katika sehemu tofauti tofauti, lakini hasa alikuwa anangoja ule ujumbe. Unaweza kuona hiyo ni sawa na Ibrahimu akiwa kule Mamre. Wakati Ibrahimu alikuwa ameketi chini ya mwaloni ama mti fulani pale, akiwa ameketi pale aliona watu watatu wakija, na mmoja alikuwa ni Mungu. Na baada ya Mungu kuleta mambo ya discernment na mambo kama hayo mengine, la muhimu sana ni mahali ambapo alianza kufungua siri zake kwa Ibrahimu. Kwa hivyo tunaweza kuona nabii akiwa kule ni kama Ibrahimu akiwa anangoja Bwana ili aweze kuletewa ujumbe ambao utatimiza ahadi ya Mungu. Miili yao itageuzwa, wataweza kumpokea yule mtoto wa ahadi vile Mungu alikuwa amewaahidi wakati uliopita. Na kanisa liliahidiwa nini? Kanisa liliahidiwa ya kwamba kutoka mwanzo kule kanisa la mitume liliahidiwa ya kwamba Yesu Kristo atarudi tena. Imekuwa ni ahadi na kila kizazi walitazamia huenda akaja kizazi chao, lakini alikuwa aje wakati wa mwisho. Na hapo wakati wa mwisho, wakati nabii anangoja ujumbe huu ambao unaleta kuja kwa Bwana, ni kama Ibrahimu akingoja ujumbe akiwa kule Mamre. Nabii angeweza kuona jambo hilo, anaangalia hapo, anaweza kujiona. Tunaweza kuona Ibrahimu akiambia Sara, tukienda kule kwa Wafilisti, ameondoka katika nchi yake ya ahadi, tukienda kule kwa Wafilisti, wewe ni mwanamke mrembo, na kwa sababu hawa watu wataniweka pressure sana, wanaweza kuniua, useme wewe ni dada yangu. Naona? Na wakati Mungu sasa hiyo ingemfanya mtu yeyote achukue Sara, kwa sababu wanasema si mke wa mtu, na kweli akachukuliwa na Abimelech. Na Mungu akaja usiku akamwambia Abimelech, wewe umekufa kwa sababu umechukua mke wa mtu. Akasema ni Ibrahimu alinidanganya. Na Ibrahimu akaja wakati Abimelech alikuja akasema, mbona ulitudanganya? Akasema kwa sababu nidhani ya kwamba hapa hamuogopi Mungu. Lakini akasema hata hivyo kuna ukweli katika hilo jambo, kwa sababu yeye ni dada yangu, lakini mama ndiye tofauti. Unaona jambo hilo? Angalia Ibrahimu akifanya jambo hilo na akaingia kwenye shida. Angalia Brother Branham akiambia mke wake, hawa watu wakipiga simu, na akatoka nje akajipatia udhuru ya kwamba hakuwa ndani ya nyumba. Akatoka pale nje, wakipiga simu useme siko. Anaambia nani? Mke wake, ati wewe ndiye utaongea. Vile tu Ibrahimu alikuwa amefanya. Kwa sababu ya pressure, anaona amewekwa pressure ama shinikizo sana na wale watu wa idara ya ushuru. Picha hizo zote ziko katika maandiko. Kuna wakati mwingine nabii aliambiwa na Mungu katika ule ujumbe kusimama katika pengo. Wakati alisema, nimeona hawa watu hawataki neno, na kama hawataki neno na wakae. Sitaishi miongoni mwao, nitaenda porini, niishi huko, lakini nikipata ujumbe nitakuwa nikitokea, ninawaletea ujumbe na ninarudi kule. Mungu akamwambia, ukifanya hivyo maisha yako yatafurugika, mke wako hata kufuata huko, na utakosa makazi, hutakuwa na mahali pa kuishi. Nabii anasema ya kwamba alifika mahali kwa sababu watu wanaona amewaelewa vibaya, wamemuelewa vibaya, akaanza kukosa huruma kwa ajili ya watu.
Akajiona katika Musa ambaye alifika mahali wakati mmoja akapoteza hisia kwa ajili ya watu. Na akamtaja Musa hapo katika huu ujumbe kwa sababu kila kitu ambacho unapitia katika maisha yako Mungu aliangazia zamani katika maandiko. Hakuna kitu kipya kinakutendekea. Usiseme hili jambo langu ni unique sana, ni la kipekee, hakuna kama hili. Hakuna jambo kama hilo. Limewahi kutendekea mwingine ili tuweze kuwa na kielelezo. Shida nyingi ni kwamba, mara nyingi ni kwamba sisi hatuchunguzi Biblia. Tunatumia muda mwingi sana kusoma vitabu vingine ama kwenda katika internet, hatuchunguzi maandiko mara nyingi. Lakini kama ungekuwa ni mtu wa kukaa katika mazingira ya maandiko na kuchunguza maandiko, utapata suluhisho kwa kila shida ambayo unakutana nayo, kwa sababu kuna mahali tayari Mungu ameiangazia. It is somewhere in the Bible. Unaona? Utaona ni picha ya mwingine, lakini sasa ni wewe inamulika kulingana na hali yako ya sasa. Tunaweza kuangalia Elieza, nabii alijiona katika Elieza. Elieza alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu, anasimamia wafanyakazi wote, anasimamia mali yote, na yeye ndiye Ibrahimu alikuwa anatumaini sana kuliko wale wengine wote. Na nabii alikuwa ni mtu aina hiyo, anasimamia wafanyakazi wakati wa mwisho, kama katika shamba la Boaz. Kuna yule msimamizi ambaye alikuwa anasimamia wale wengine. Kuna yule alikuwa ambaye ni msimamizi mkuu anasimamia wale wengine katika hiyo kazi ya uvunaji. Ni yeye, na chini yake Mungu akaleta huduma tano kwa sababu ya mavuno siku ya leo. Na Elieza yeye ndiye alienda kutafuta mke kwa ajili ya Isaka ambaye ni mwanao Ibrahimu, alikuwa mwanao Ibrahimu, mfano wa Yesu Kristo. Ibrahimu hapo akionekana kama Mungu Baba, Isaka kama Kristo, na Elieza ni mtumishi ambaye anaenda wakati wa jioni kule Babeli ili amtoe biharusi. Na nabii anaangalia, anaona mambo hayo. Na Mungu na Ibrahimu alikuwa ameweka mali yake yote katika mikono ya Elieza. Angalia wakati nabii alikuwa hapa, alikuwa na vipawa vyote vya Mungu. Alikuwa na vipawa vya uponyaji, upambanuzi, ishara ya Mesia, uwezo wa kunena neno na kuumba, na mwishowe akaleta ufunuo wa neno, kuwa na huduma ya ufunuo wa neno ambayo ilimuweka katika ofisi ya nabii wa Malaki 4. Alikuwa na vipawa vyote na anasimamia mali yote ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na nabii anaangalia hapo, anajiona ni yeye Elieza. Si ajabu siku moja wakati alifika mahali katika njia panda, asijui ataenda kwa njia gani, akaanza kuomba, Baba, ninajua hii hali ambayo niko sasa, kuna mmoja alipitia hali kama hii katika maandiko, na sitafanya hivi tena, lakini mara hii moja nikubalie. Tafunga macho, niache Biblia ifunguke mahali popote, na mahali nitawekelea kidole iwe ni huyo mtu, na huyo mtu awe alikuwa katika hali ambayo niko nayo kama saa hii, na vile ulimsaidia unisaidie. Na wakati alifanya hivyo, akafunga macho, akaweka kidole pale. Ilikuwa ni Mwanzo 24 mstari wa 7, mambo ya Elieza. Wakati Elieza ameenda pale kuita biharusi, na wakati aliona hivyo akaanza kutetemeka. Basi wakati anamalizia ule ujumbe ambao unaitwa kumwaibikia, ashamed of him, anasema ya kwamba sasa tuma Rebeka nami nitampatia ujumbe. Anajiona pale katika Elieza. Elieza naye alikuwa amefika mahali ni desperate sana, na yuko pale na ametumwa na Ibrahimu, na Ibrahimu na Isaka wanangoja matokeo. Hawangoji kusikia ya kwamba nilienda kule na mishoni yangu ikafeli. Hawatazamii kusikia jambo kama hilo. Wanataka kusikia ya kwamba amepata matokeo. Kwa hivyo ni kama Brother Branham. Tunaweza kuona nabii anajiona tena, na amesema hivyo katika ujumbe, Mungu akijifunua, unveiling of God. Musa wakati alienda kule juu ya mlima Sinai siku ya 50 ili aweze kupatiwa amri, nabii anajiona baada ya nyakati saba za kanisa, kwa sababu nyakati saba za kanisa ni sabato saba. 50 ni baada ya sabato saba. Nyakati saba za kanisa ni sabato saba. Nje ya nyakati saba za kanisa unakuja wakati mwingine wa Jubilee. Na Musa anaenda pale apokee sheria za Mungu ili Mungu ajifunue kwa njia ya neno kwa wana wa Israeli. Nabii naye baada ya nyakati saba za kanisa anasema kwanza hiki kitabu cha mihuri saba hakingefunuliwa mpaka nyakati saba za kanisa ziishe. Na wakati zimeisha na Kristo amekataliwa na amewekwa nje, naye anaitwa kwa mlima kama Musa ili aweze kupatiwa siri ya Mungu ama neno ambalo limefunuliwa.
Anaangalia hilo jambo, anaweza kujiona. Na wakati anaenda pale katika mlima, anaonekana katika ndoto akiambia wandugu, sasa mahali tumefika, msimame hapa mpaka niende pale nije na tafsiri ya neno la Mungu. Lakini wakati anaonekana katika ndoto akiwaambia hivyo na ameenda, wengi hawakutii kile ambacho alisema. Kaonekana wengine wakienda hivi, wengine hivi, wengine hivi, na hiyo ni kuweka itikadi zao katika neno. Lakini anasema kuna watu wachache pale ambao walisalia wakitazama. Na wakati Musa aliingia pale kwenye mlima ili aweze kuongea na Mungu, basi wakati alikuwa anashuka tena kule chini, watu walikuwa wameingia kwenye ibada ya sanamu. Wameingia kwa hili jambo, wameingia hapa, wameingia pale, ndama wa dhahabu na mambo kama hayo. Kwa sababu anajiona katika maandiko. Na ukiona kitu katika maandiko ujue kitafanyika tena. Ndio sababu mhubiri anasema hakuna kitu kipya hapa duniani. Kile ambacho kilifanyika wakati mmoja kitafanyika tena. Na kile ambacho kinakutendekea saa hizi, kuna mahali kilifanyika katika maandiko. Ikiwa unaweza kuongozwa uende uone, utaona sasa vile Mungu alitenda katika hali hiyo na vile alisaidia huyo mhusika, na ujue Mungu atakusaidia. Ndio sababu maandiko yanasema tukisoma hayo mambo ambayo yalitangulia kuandikwa, tunapata faraja kupitia maandiko, kwa sababu Mungu amelitenda, atatenda tena. Ulitendea fulani, utanitendea. Tunaweza kuona jambo hilo, ili tusiwe tu ni hadithi tunasema, tunaongea Auntie Jemima alijiona, Brother Branham alijiona, na je wewe, na je mimi? Lazima tujione kila wakati. Na wakati mmoja unaweza kujiona katika mtu fulani aliyekuwa katika Biblia ukiwa katika hali fulani, lakini majira yakibadilika unajiona katika mtu mwingine kwa sababu hali ni tofauti. Tunaweza kuona jambo hilo. Nabii, angalia hapa, Elia alikuwa na mchuano na manabii wa uongo pale katika mlima Karmeli. Tunaweza kuona jambo hilo, na akatoa changamoto na akawapatia nafasi waweze kuleta moto kutoka mbinguni kutekeleza sadaka, na ikashindikana. Mwishowe akaja akafanya jambo hilo. Na Brother Branham anajiona kule India, amesimama mbele ya dini 17 za ulimwengu, si Wakristo, dini zingine ambazo wanaabudu miungu. Na mtu mmoja yuko pale na ni kipofu, na akasema yule ambaye atampatia huyu, atarejesha uwezo wa huyu mtu wa kuona, nitakuwa mfuasi wa dini yako. Na wote wakanyamaza. Na ni watu walikuwa wanafanya mambo yasiyo ya kawaida. Aliwahi kutembelea dini moja ya Hindu. Anaona mtu amekaa pale anafanya yoga pale, unajua mambo ya kutafakari ya dini za mashariki, Eastern religions. Na anatumia macho yake, anaanza kukata maandiko kwenye ukuta wa chuma. Akitumia macho peke yake, anaanza kukata maandiko kwenye ukuta wa chuma, na akakata maandiko kiasi, nabii anasema kiasi cha Zaburi 23, the equivalent of Psalm 23 in length. Huyo sio mtu wa kuchezea hata kidogo. Mapepo yakiwa ndani ya watu, demon powers. Kuna mahali palikuwa na documentary ilikuwa inaonyeshwa, kijana mmoja alikuwa hajaona ustaarabu hata kidogo, na alikuwa anaishi katika jimu ambalo linaitwa Tibet kule China, ambalo huwa linataka kujitenga. Na siku moja akaenda katika mji mkuu sana, sijui kama ni Shanghai ama ni wapi China, na sasa walikuwa wanataka kumuonesha mambo ya ustaarabu ili asijidhuru kwa mambo mengine. Wanamwambia hizi ni waya za umeme, usishike, ukishika hii na hii ziunganike zitakuwa mara moja. Akasema, akauliza gani? Na ni hadithi ya kweli. Hii na hii, akashika. Na hakuna kitu alifanya, kwa sababu nguvu ambazo alikuwa nazo za kipepo zinafanya umeme kutokufanya kazi. Zinakandamiza nguvu za umeme pale. Na watu kama hao ndio nabii alikutana nao kule India. Na anasema usifanye kazi ya missionary kama hujui mahali umesimama, kwa sababu pepo atatokea, wachawi watakuta kwenye mkutano. Kama wakati alienda Germany, wakati anahubiri, wachawi wakaja na manyoya ya kuku kila mahali, na wanasema Baba, Mwana na Roho, na ile hema ikajitoa yenyewe ikaenda kule angani. Sasa akaambia yule ndugu ambaye alikuwa anatafsiri ujumbe kwa Kijerumani, usitafsiri hii. Akaomba, akasema, Baba, acha hawa watu wajue ni wewe umenileta hapa. Na wakati anafanya hivyo, ile hema ikarudi pale, na kutoka hapo hawako na uwezo mwingine. Sasa kule India akasema kama kuna mtu mmoja katika dini zenu ambaye anaweza kuponya huyu mtu aweze kuona. Na uzuri ni kwamba huyu mtu alikuwa mtu wao, si kama wale wa Pentekoste tuko nao hapa.
Anatoka Nairobi, ameenda labda kuhubiri huko Isiolo. Nasema kuna kiwete atatembea, lakini yule mtu ametoka naye Nairobi na si kiwete. Nafika kule anafichwa mahali, anaketi kwa wheelchair. Ukimwambia akianza kuomba, huyu mtu anatoka anaenda, kwa sababu ni sarakasi. Lakini nabii huyu mtu alikuwa miongoni mwa hao watu na alikuwa kipofu kwa miaka 20. Kasema nani anaweza kumpatia uwezo wa kuona? Hamna, hakuna mtu hata mmoja alitokea. Ni nini kinaendelea? Ni Eliya akiwa mlima Karmeli pale na manabii wa Baali wako pale. Na mwishowe haikuwezekana, kaombea huyu mtu na macho akafunguka. Wakati wa Eliya wakasema Yehova ndiye Mungu, Yehova ndiye Mungu. Na kule India wakati waliona hivyo wakaanza taharuki. Wale Wahindi ambao huwa wanaweka doti nyekundu hapa wakaanza kuikwaruza kwa sababu wameona kweli hawana Mungu aliye hai. Ni Eliya. Ni Eliya, na pia anajiona katika Eliya akiwa juu ya mlima Karmeli. Ama wakati alikutana na wale wahudumu kule Chicago, ni jambo hilo hilo, ni mchuano. Anajiona katika maandiko. Wakati Amos naye aliitwa akatokea mahali palipoitwa Tekoa, na alikuwa ni mchungaji, akaitwa na Mungu akasema mimi si nabii na mimi si mwana wa nabii, lakini Mungu akampatia ujumbe. Na akatokea mjini Samaria. Wakati huo Israeli imepasuka ni mataifa mawili. Israeli ya mataifa makumi, makao makuu ni Samaria. Wakati alitokea Samaria hivi akaangalia hivi, kasema na hawa watu wanasema wanaabudu Mungu. Biblia inasema ya kwamba alisema yule Mungu ambaye mnadai mnamwabudu ni yeye atawaangamiza. Na Biblia inasema ya kwamba alisema hivyo miaka miwili kabla ya tetemeko la ardhi, 2 years before the earthquake. Unaona? Angalia William Branham akitokea Los Angeles, mahali ambapo alienda akahubiri mara 115 na watu wakakataa neno. Ni nabii akitokea Los Angeles na kuanza kuikemea, ni Amos akiwa kule Samaria. Nabii anajiona katika Amos, ni Amos akiwa kule Samaria. Na nabii akasema huu mji mnajiita mji wa malaika. Sikia Amos vile anasema, yule Mungu mnadai mnatumikia ni huyo atawaangamiza. Na nabii naye alisema nini? Wewe mji ambao unajiita mji wa malaika. Unajua malaika anatakiwa kuwa anatumikia Mungu. Wewe ambao unajiita mji wa malaika utaingia kwenye kilindi cha bahari ya Pacific. Ni nini kinaendelea hapa wakati nabii anaweka laana juu ya Los Angeles? Ni sawa na Amos akija kule Samaria na akiweka laana juu ya Samaria. Na anasema ni kabla ya tetemeko la ardhi, kwa sababu kile kitaleta Los Angeles chini ya bahari ya Pacific ni tetemeko la ardhi. Ndio maana huwa unasikia wengine wakiulizana, is this the big one? Wanasikia kwamba tetemeko limetokea kule California, wanaanza kuulizana, is this the big one? Ni lile kuu, kwa sababu kuna kitu kama hicho kinatazamiwa kuweza kupasua hiyo sehemu ya ardhi na kuiweka kwenye maji. Na nabii anasema mamilioni watakufa kwa dakika chache. Nabii anajiona hapo, anaweza kujiona katika Yohana Mbatizaji ambaye alitangulia kuja kwa Bwana. Alijiona katika Yohana. Alijiona katika Yohana. Yohana ujumbe wake ulikuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu alikuwa anahubiri kama mwinjilisti na kusema watu watubu, lakini baada ya miezi 6 ujumbe ukageuka, kasema tazameni mwana-kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Nabii naye amehubiri miaka mingi, lakini ikafika mahali kasema tazameni mume wenu, tazameni mume wenu, neno ambalo limefunuliwa. Angeweza kujiona katika Yohana, angeweza kujiona katika Yesu Kristo. Anasema ya kwamba wakati Yesu alianza huduma yake alikuwa ni kijana rabii ambaye alikuwa mashuhuri sana, the young rabbi, popular, na kila mtu alikuwa anamtaka katika kusanyiko lao kwa sababu ya miujiza na kuongeza mikate na uponyaji na mambo kama hayo. Lakini wakati alianza kuleta neno, anasema mimi na Baba tu mmoja, anasema usipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hauna uzima. Wakaanza kujitenga naye. Na nabii anajiona katika maisha ya Yesu. Wakati alianza na mvuto wa kwanza na mvuto wa pili, kila mtu alikuwa anamtaka katika hii dunia ili aweze kuleta miujiza na uponyaji na mambo mengine ambayo yatasaidia mwili. Unaona? Lakini wakati alianza kuleta neno na kukemea madhehebu, wakaanza kuondoka. Mwishowe akaachwa kabisa na madhehebu yote. Na anasema kwamba wakati huduma inakataliwa, hapo ndipo Mungu anaivika taji. Kukataliwa kwa huduma si kusema imeisha, hapo ndipo Mungu anataka kuivika taji. Angeweza kujiona katika hawa watu wote.
Na ningeendelea na kuendelea na nionyeshe Danieli na nikuoneshe vile nabii alikuwa anajiona katika hawa watu. Lakini sitaki kuendelea kupita pale kwa sababu ninaamini ya kwamba umepata picha. Sasa nasi hivyo hivyo, nabii anasema lazima tujitambulishe na watu ambao walikuwa katika Biblia. Ile hali ambayo unapitia sasa, hali yoyote ambayo unapitia, kuna mahali fulani imeangaziwa katika Biblia. Na tunahitaji tu Mungu atuongoze ili tupate inspiration ama uvuvio, tukiangalia mhusika yule wa Biblia vile ambavyo aliendeshana na hilo jambo, na vile Mungu alimsaidia, na vile alipata ushindi. Mambo haya yote kama Mungu anaweza kutuongoza tuweze kuyaona, unaweza kujua mwisho wako. Unaweza kujua kile ambacho kitatendeka katika maisha yako. Ningetaka tusome nukuu ya ujumbe hapa. Ningetaka tusome nukuu moja ya ujumbe hapa kabla ya wakati kwenda sana. Usikie vile anavyosema juu ya kujitambulisha na watu walio katika Biblia, kwa sababu kile ambacho unapitia kimeangaziwa mahali fulani. Ndio maana ujumbe unasema, Biblia inasema hakuna kitu kipya hapa duniani. Yale ambayo yanafanyika yamewahi kufanyika. Angalia vile anavyosema hapa. Ujumbe huu unaitwa kujitambulisha, identification, na ni mwaka wa 64 Februari 16, na aya hapa ni ya 91. Anasema, now let us look into God's mirror, his word, and identify our present character by some Bible character. Anasema acha tuangalie neno la Mungu ambalo ni kioo na tuweze kutambua hali yetu ya sasa kwa mtu fulani katika maandiko. And we'll close just in a few minutes now. Baadaye tutafunga. Identify yourself, jitambulishe. Now this is the mirror that you want to do like that little boy did, look into. Kumbuka ile hadithi ya yule kijana alijiona kwa mara ya kwanza kwa kioo, lakini hapa kioo sasa ni neno la Mungu. Ukitaka kujiona brother na sister, sio kusoma magazeti. Ukitaka kujiona sio kuwa mhusika wa TikTok. Ukitaka kujiona wewe ni nani, unakuja kwa neno la Mungu. Na wacha nikuambie ndugu, hii ndio Facebook ya kweli. Hii ndio Facebook ya kweli. Sababu unaangalia hapa, unaweza kujiona hapa, unaweza kuona uso wako hapa. Facebook ya kweli ni neno la Mungu, mahali ambapo unaweza kujitambua. Huwezi kujitambua kwa sababu ya kusoma filosofia na yale mambo mengine. Unajitambua kwa sababu ya kuangalia neno la Bwana. Haleluya. Sikia hapa sasa. Let us look into this. Tuangalie hapa sasa ndani, na hapa anamaanisha maandiko. Let us look into this and see if you can can see ourselves reflected by some Bible character. Tuangalie Biblia tuone kama tunaweza kupata mtu mmoja wa Biblia ambaye anaangaza maisha yetu ama anaonesha sura, picha yetu. See what they did under certain circumstances. Angalia vile walifanya katika hali zingine, wakati wamepatikana katika hali zingine vile walifanya, and see what you are doing now. Na uangalie kile ambacho unafanya sasa, vile walifanya katika hali fulani na vile unafanya sasa, right? Alafu anasema, now get me real close now, see what your present character as a Christian is. Na uangalie hapa sasa kwa makini, na uangalie hali yako ya sasa kama Mkristo ni ipi. Now you can judge. Unaweza kufanya uamuzi. That won't make nobody judge you. Si mtu mwingine akuhukumu wewe, you judge yourself, ujihukumu. Nobody is judging you. Hakuna mtu anakuhukumu. I'm not passing judgment, na mimi sikuhukumu, but let us just reflect. Lakini wacha tuangalie hili jambo, tutafakari. It reflects some characters of the Bible. Inaonesha watu fulani kutoka kwa maandiko, as we mentioned. And see what your character is at this present time. Uangalie yule mtu na ujiangalie hapa, uone hali yako vile ilivyo, tabia yako vile ilivyo. Notice the word creates a character. Now we look into his mirror and identify ourselves by some person in the Bible. Neno linaleta tabia fulani, na sasa tunaangalia neno na tunajitambulisha na mtu fulani katika Biblia. Hivyo ndivyo nabii anavyosema. So ningetaka tu niseme maneno machache alafu tuweze kufunga. Ikiwa sasa hivi unang'ang'ana na tabia yako, kuna mambo yamekulemea, unaona ya kwamba una hii shida, na unajua shida yetu ni kwamba yale mambo yanatulemea, Ni kurithi, tulirithi kutoka kwa wazazi wetu. Na huwezi kulaumu mzazi, kwa nini ulinipatia tabia kama hii? Hakukupatia, alipitisha. Kwa sababu ilikuwa ndani yake na ilikuwa imepitishwa pia, ikaingia ndani yake naye akapitisha. Na sisi sote tumekuwa hivyo tangu Adam pale, tunarithi hiyo tabia ya ulimwengu, hali ambayo imeanguka. Unaona? Na ndio sababu tunakuwa na shida hii ama shida ile. Unaweza kujiangalia hali kama hii na unaangalia unaona hutaweza. Hatuwezi. Hakuna mtu ambaye hata kama we ni mpole namna gani kikawaida, upole si kuokolewa. Hata upole ni kurithi. Na kuna watu wapole ambao wanachukia Mungu katika mioyo yao, lakini wao ni waangwana na heshimu watu wengine, kikosea anasema sorry, lakini yeye hapendi Mungu katika moyo wake. Na nabii anasema Esau akiangaliwa alikuwa ni muungwana zaidi ya Yakobo mara mbili. He was a gentleman, polished, najua namna ya kujiendesha na tabia yote nzuri, lakini kule katika kilindi cha moyo wake hapendi Mungu. Na kile ni heri ujae makosa ndugu na unampenda Mungu, kwa sababu Mungu atakusaidia. Kuna mahali fulani atakuondolea hiyo shida yote. Na Yakobo alikuwa ni mtu aina hiyo. Alikuwa na shida nyingi sana. Anadanganya hapa, nafanya magic hapa ili apate mifugo zaidi kuliko yule mwingine. Na sasa akaambiwa na Mungu, amka uende nyumbani. Kasikia Esau anakuja na amejaa woga. Sasa akaanza kutoa watoto waende mbele. Naona hiyo ni kuhatarisha mke wake na mali. Akaona Esau hana haja na mambo hayo, amestawi zaidi. Sasa mwisho wakati aliona hakuna kitu kimesalia, ndio sasa alienda porini ili akutane na Mungu. Na Mungu huwa anafanya hivyo kwa sababu labda kuna mambo unategemea, na hii ikiingia shida nitaenda kwa fulani, hili likifika hapa, hili nitaisaidia. Msaada wote Mungu anahakikisha ameondoa, ili isalie ni wewe na Mungu. Usiwe unategemea kingine ama umesimama kwa msingi mwingine isipokuwa msaada wa Mungu. Na wakati aliona mbinu zote zimeshindwa kufanya kazi, akaenda mahali kando akutane na Mungu yeye peke yake. Na hakuomba dakika chache, alienda usiku mzima. Nabii anasema wengi wakati wanaingia katika tuseme mkutano wa maombi, kianza kuhisi ni kama uwepo wa Mungu unapita pale, kuna kitu ambacho kina joto kimegusa mgongo wake, anainuka anaona amefanyiwa sasa jambo, na hakuna kitu amefanyiwa kwa sababu hajageuzwa ule utu wa kale. Kuna wakati watu wanagaagaa kwenye sakafu lakini hawajabadilishwa. Tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba pale ndani ya ndani Mungu amefanya jambo, ageuze maisha yako. Sasa unaweza kujiona katika Yakobo, labda uko katika hiyo hali, unahitaji ukutane na malaika ili aweze kukugeuza. Na wakati alifanyiwa hivyo, hakuwa na uoga tena. Hata akikutana na Esau, alikuwa ni mtu ametulia. Unaweza kuwa umezaliwa mara ya pili, lakini unapitia hali ngumu sana, ama unashindwa ni kwa nini sioni mambo makuu vile Mungu ameahidi katika neno. Kwa sababu lazima upitie training. Kuna wakati wa training. Baada ya kuzaliwa mara ya pili kuna training. Neno nasema wale wote wanakuja kwa Bwana ni lazima wajaribiwe, na wasiposimama inaonyesha ni wana haramu. Lakini kama ni wana wa Mungu halisi na binti za Mungu watasimama. Yusufu alikuwa ameonyeshwa vile atakuwa mtu mkuu, lakini hakuingizwa katika hiyo nafasi mara moja. Kuna sehemu hapa hakuona, ilibidi aipitie kwa imani. Ni kama pori, mambo ya mateso, mambo ya majaribu, mpaka mwishowe akawa ni mtu ambaye amekomaa, akasimama mbele ya Farao, akapatiwa mamlaka. Na anasema wakati alikaa pale katika jela, haikuwa kazi ya bure. Hiyo jela ilimfundisha mambo mengi sana. Ilimfundisha mambo mengi sana, akawa ni mtu mpole, amejaa fadhili, amejaa neema, amejaa rehema. Alikuwa anakutana na watu ambao wamejaa uchungu wa moyo. Na unajua ukikutana na mtu aliyejaa na uchungu wa moyo, unajua ukienda prison watu ni bitter. Kuna wengine ambao ni wamejaa uchungu wa moyo. Na anaona nikitoka hapa yule alisababisha niingie hapa, nitaenda kumtafuta nimuue. Mambo kama hayo, na Yusufu alikuwa anakutana na hao. Kwa hivyo kulikuwa na kile kinaitwa negative energy nyingi sana. Najua ukikutana na watu ambao wamejaa uchungu wa moyo na fikiri ambazo hazifai, wanaleta mazingira ambayo ya hata wewe yanakufinya sana. Negative energy. Na alikuwa miongoni mwa hawa watu. Na unajua wakati unawekwa katika mazingira kama hayo, Mungu pia anakufanyia training ili uweze kuwa na subira, patience. Najua Mtu mmoja aliniambia wakati unaomba Mungu kitu, tuseme katika yale mambo, tuseme tabia ya Mungu, mwambie Mungu nisaidie niweze kuwa na subira. Hutaletewa kwa sahani, subira yako ndiyo hii, pokea. Utaletewa majaribu. Mtu atainuliwa aanze kukudhihaki. Unaona? Aanze kutupa maneno yasiyofaa ili achome moyo wako. Ama unainuliwa mtu ambaye tu ni mtu stubborn, ni mtu wa usumbufu. Mwanzoni hilo jambo linakuwa gumu sana kwako, lakini linapoendelea unaanza kuwa na ushindi. Nafika mahali sasa halikuadhiri. Na wakati Yusufu alikuwa pale ndani, Mungu alikuwa ananyosha tabia yake, maana hapo mbeleni atampatia nafasi kubwa sana na ulimwengu wote watakuja kwake wakimtaka msaada. Na wakati alitoka pale baada ya hayo majaribu, alikuwa ni mtu amenyoka, alikuwa ni mtu mtamu sana na hana kinyongo na mtu. Na hapa tunaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili na kuadhimishwa kwa wana wa Mungu, adoption. Wana wa Mungu ambao wanaweza kuambia huu mlima uweze kung'oka. Haiwezi kufanywa siku moja. Ni kama vile nabii alikuwa anasema, Wapentekoste wanashuhudia mtu anaokoka na alikuwa baa jana, leo wanamwambia asimame hapa kwa pulpit na ahubiri neno na wanamuita mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Nabii anasema ni upuzi. Hajajaribiwa na neno ili hata ajulikane kama atasimama ama hatasimama. Lazima ajaribiwe na neno, na akionekana nafasi siku moja anafanyiwa sherehe ya adoption na Mungu, anaitwa mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Lazima tupitie hicho kipindi kujaribiwa hapa na pale. Unaona? Unaweza kujiona katika Ibrahimu, Mungu anaahidi ya kwamba utapata mtoto, lakini anazidi kuzeeka. Kama labda alikuwa amesimama wima wakati ahadi ilitolewa, wakati anakuja kukaribia kupata ahadi, sasa ameinama, amezeeka zaidi. Lakini lazima tuweze kuwa na subira, kwa sababu kama unajua Mungu, utajua ni mwaminifu na hawezi kukosa kutimiza ahadi yoyote. Labda kuna kitu umengoja kwa muda mrefu. God cannot shortchange you. Mungu hawezi kukudanganya hata kama imechukua muda, na hakuna kitu utaweza kufanya utimize hiyo ahadi, kwa sababu wa kutimiza ni Mungu. Tunaweza kufanya mambo mengi na tujikaze na tupambane tutimize hilo jambo, lakini haliwezi kutimia kwa sababu uwezo uko mkononi mwa Mungu. Kazi yako na kazi yangu ni kusubiri kile Mungu ameahidi. Tunaweza kujiona hapo. Tunaweza kujiona katika Nehemia. Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta wa Jerusalem baada ya kutoka kule kwa Wamedi na Waajemi, akapatiwa ruhusa aende arudishe ukuta ambao ulikuwa umebomolewa. Alikuwa na watu wengi sana wa kumvunja moyo, akina Sanballat na Tobia na wale wengine. Wanasema msijenge huo ukuta, kazi inasimama. Wengine wanasema hata wakijenga hata mbweha, mnyama mdogo kama mbweha akipitia pale, ukuta utaanguka tu, hakuna kazi wanafanya pale. Ujue sauti hizo ziko katika hii safari ya Ukristo. Shetani kwengine anatumia watu ili ya kuonesha hilo jambo haliwezekani. Ni kama vile nabii alikuwa siku moja anatembea na sauti inamwambia, hata huyu Yesu wa Nazareti hakuwa mtu ati wa maana ama spesheli. Huyu Yesu wa Nazareti huyu alikuwa ni kama Oral Roberts ama Billy Graham, na anasema ni shetani alikuwa anaongea. Na wakati alikemea hilo wazo likaondoka, kwa sababu ilikuwa ni shetani. Na Sanballat ni wengi ambao kazi yao ni kuvunja moyo na kukupinga wakati unaendelea katika hii safari ya imani. Lakini Nehemia, unajua, hakuwa anaangalia hawa watu, alikuwa anaangalia kazi ambayo Bwana amempatia. Nabii anasema mwaminio halisi wakati watu wanakosoa neno, kazi yake si kusikiliza wale ambao wanakosoa neno. Anafunga masikio yake. Anasema they ignore the criticism of the unbeliever. Unafunga masikio yako. Watu wanasema ujumbe ni cult, funga masikio yako. Siku za miujiza zimepita, funga masikio yako. Mfuate Mungu kwa kauli moja. Elisha alimfuata Eliya kwa sababu kuna kitu alikuwa anatarajia. Na alikuwa anataka hiyo roho ambayo huwa ninaona juu ya huyu nabii, ningetaka roho huyo maradufu. Unaona? Nehemia naye alisimama hivyo bila kwenda kukutana na Sanballat ama wale wengine walikuwa wanataka kumpotezea wakati. Tunaweza kuangalia mambo mengi. Tunaweza hata kuangalia Paulo alifika mahali, kuna mahali maandiko yanasema alikata tamaa ya kuishi kwa sababu ya mateso.
Lakini akakumbuka ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana. Akaweka matumaini yake kwa Bwana. Ili ukifika hali kama hiyo ujue kuna mwingine alifika hapo. Na hakusalia hapo, baadaye alitokea akiwa na ushindi. Hebu tusome hilo andiko, Wakorintho wa pili mlango wa kwanza tuweze kufunga. Tunasema kujiangalia katika maandiko, sio mahali pengine, lakini katika maandiko peke yake. Na hakuna kitabu kingine katika hii dunia kinaweza kukwambia wewe ni nani isipokuwa neno la Mungu. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10 nasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari za dhiki. Dhiki unajua ni shida kubwa ile iliyotupata katika Asia ama Asia, tuseme hivyo kwa Kiswahili, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu. Yaani umepata shida ambayo inapita nguvu zako, hata tukakata tamaa ya kuishi. Hata tamaa ya kuishi Paulo alikuwa amefanya nini? Amekata. Umewahi kusoma hapo? Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu. Na unajua wakati inafika hapo inakuonesha usitegemee nguvu zako. Unajua wale watu huwa wanajinyonga. Amepatwa na shida, haya ni madeni, hawa ni watoto wanamsumbua, labda anasumbuliwa na mume ama na mke. Amepata shida nyingi sana, mwishowe anaona suluhisho la mambo haya yote ni kujiangamiza. Nilikuwa nasoma mtu mmoja wa Israel kama miaka 15 iliyopita, ambaye alichukua bibi yake na watoto wakawapiga risasi wote na yeye akajipiga. Alikuwa anafanya kazi na kampuni ya bima, eti kwa sababu alikuwa na madeni mengi sana. Sasa shetani akamuongoza, si ajiue tu, lakini auwe hata familia yake. Unaona? Kama hutamwangalia Mungu hivi Paulo alifanya hapa, kwa sababu hiki ni kielelezo kwetu, uangalie ni nguvu yako sasa dhidi ya changamoto. Hapa utashindwa. It cannot be your challenges, it cannot be your strength against the challenges. Lazima iwe ni Mungu upande wako dhidi ya zile changamoto. Unaona? Sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Hiyo hali ambayo ingemuua Paulo na alikuwa amekata tamaa, aliweka matumaini yake kwa Bwana na hakuangamia. Mwishowe aliiondokea hiyo hali, na ndio sababu sasa anapofika hapa kuandika, ilikuwa ni jambo ambalo limepita. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi siku ya leo. Saa hii unaweza kuwa unapitia hali ngumu, na labda hata watu hawajui. Unajua shida zingine watu wanapata mpaka hutaambia yule mtu wa karibu sana, lakini inakuumiza ikiwa kule ndani. Lakini ukipambana na hiyo shida kama mwanadamu itakuweka chini. Lakini ukifanya kama Paulo, umkabidhi Bwana mambo haya yote, atakutoa katika haya mambo, saa yake na kwa njia yake. Ndio maana Mungu ameweka picha mahali, kila mahali katika maandiko, ili kwa picha hizo za watu wenye haki katika Biblia tujue namna ya kusimama. Ili ukikutana na hali fulani, unachunguza ni nani alikuwa na hali kama hii katika Biblia wakati fulani. Unaona na unaambia Mungu, nisaidie vile ulisaidia fulani. Si Auntie Jemima alisema nisaidie vile ulisaidia mwanamke wa Shunemu. Ukienda upate ya kwamba na mimi niko kama Eliya hapa, nimekufa moyo, nimeandamwa na Yezebeli. Unaona, umekufa moyo. Naona unamwambia Mungu, na Eliya alikuja, malaika akatumwa pale akampatia maji na mkate. Basi una haki ya kumwambia Mungu, hii example ama huu mfano umeweka hapa kwa ajili yangu, ili nikiingia hali kama hii unionyeshe kuna mmoja ulisaidia akiwa katika hali kama hiyo. Utakuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, nisaidie vile ulisaidia Eliya akiwa kule porini. Na unajua ukiita Mungu anakuja. Mungu ukimuita anakuja, tena anakuja mbio sana. Calling Jesus on the scene. Hallelujah. Wacha tufike hapo tupate nafasi ya kuabudu. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakupatia sifa na shukurani na kusema unastahili. Asante kwa neno. Neno hili Bwana limejaa picha za kuonesha muaminio hatima yake, namna ya kujiendesha.
na vile ambavyo unasaidia watu wako Bwana wakiwa katika hali yoyote. Ninaomba Bwana picha hizi katika maandiko uzihuishe katika maisha yetu, ili tujue namna ya kujiendesha Bwana na tuweze kuwa washindi wa kizazi hiki. Hatuko hapa Bwana ili tuweze kushindwa na yule mwovu, tuko hapa tuweze kuonesha ushindi wako. Ndio maana ulienda pale msalabani Calvary ili uweze kupata matokeo. Na wakati kanisa linaonekana likiwa na ushindi Bwana, ni kuonesha matokeo ya Calvary. Basi na usaidie kila mmoja wetu. Ninaomba neema ishuke juu ya kila mmoja iweze kumsaidia kutimiza wajibu wetu katika majira haya. Mahitaji yetu unayajua, na ninaomba ya kwamba uweze kuyashughulikia yote. Pokea sifa na shukurani. Tunaenzi jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.